Hatimaye Mlale FC kutoka mkoa wa Ruvuma waonja radha ya ushindi. Hii ni baada ya kumfunga African Lyon kwa jumla ya magoli 2-1 katika uwanja wa Majimaji kwenye raundi ya 11 ya ligi daraja la kwanza. Mlale ndio walikuwa kwanza kupata magoli yote mawili, goli la kwanza likifungwa na Primage Lilampise dakika 40 na Richard Mwandinga akafunga goli dakika 65, na goli pekee kwa upande wa wageni African Lyon limefungwa na Sami Kaskasi dakika 75. Dakika 90 za mwamuzi zinamalizika, Mlale 2 African Lyon goli 1. Tumepata nafasi ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili. Tumeanza kuzungumza na mwalimu mwenyeji kwa upande wa Mlale anayefahamika kwa jina la Rashidi Mpenda. Amezungumza hisia zake kuhusiana na mchezo wa leo ambao amepata ushindi wa kwanza katika michezo 11 ambayo amecheza ya ligi daraja la kwanza.
Kwangu ni faraja. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kwangu ni faraja, ni burudani kwa sababu nimejifunza kitu sana. Fanyaje, nacheza vizuri sana. Lakini nashukuru Mungu, Mungu katujalia baada ya kuona matatizo yaliyotokea kipindi cha nyuma, tumecontrol matatizo yote, tumerecover. Nashukuru Mungu leo tumeshinda. Baada ya kupoteza mechi nyingi sana nne, kama mechi kama tano hivi. Sasa tukaa, yani silali, nafikiria nitafanyaje, najaribu kuongea na wachezaji wangu tufanye nini. Mechi ya leo ni muhimu sana, zikatushinde tutoke huko chini. Mbaya sana. Kwa hiyo akapokea yale ambayo nimemwambia mimi, akafanyia kazi, matokeo yake leo tumeshinda mechi ya leo. Nashukuru muda nao, na muda naweza nikaplani muda wangu vizuri, nikautumia vizuri, nikarecover, nikatatua matatizo ambayo nimeyaona kwa ujumla. Najua maamini hata kutoka vizuri. Changamoto bado ipo, sisi hatuishiwi nguvu, tunapambana.
Kuna maboresho yote ambayo unatarajia kuyafanya kwenye kikosi chako kuelekea kwenye msimu kwenye raundi ya pili?
Bado naendelea kushawishi uongozi, maana uongozi ni mpango mzima. Bila uongozi huwezi kufanikisha lengo. 10, wengine wako nje hapa, wengine tunao. Nategemea kuwasajili wengine katika dirisha dogo hilo.
Ni katika maeneo gani umelenga mwalimu?
Idara zote, center, mbele na nyuma.
Pia tumezungumza na kocha wa timu ya African Lyon, naye amezungumza changamoto za mchezo wa leo na ni kwa nini amepoteza dhidi ya Mlale ambao inaonekana ni timu dhaifu. Anafahamika kwa jina la Fredrick Masombola.
Kwa yangu mimi tunacheza sana mpira. Tunachezea sana mpira. Sasa viwanja vya nje vingi huwezi ukachezea mpira. Unaweza ukaona hata hapa tulivyocheza nimekuja kwa approach nyingine kabisa kiasi kwamba ambaye sio falsafa yangu. Kwa hilo linaweza likawa kidogo kama tatizo, lakini sio kwa sababu nashindia nyumbani, nikitoka nje siwezi kushinda. Na kuahidi nitashinda ugenini na wewe mwenyewe utaniona, na hata huku narudi tena, naamini nikija na uwezo wa kushinda huku huku. Ili tumemaliza raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza tumemaliza, huu ni mchezo wa mwisho, mchezo wa 11. Kwa hiyo bado kuna michezo 11 ijayo. Nafikiri katika position nilikuwa kabla tujacheza hii michezo ya 11 nilikuwa nafasi ya pili. Lakini kuna matokeo amecheza hapa katikati, yule alikuwa anaongoza amedraw ana 24. Kwa mimi nimefungwa nimebaki na 20. Kwa hiyo kuna Mbeya Kwanza ameshinda amekuja na 21. Dodoma ameshinda amekuwa na 21, lakini naweza nikashuka nikafika mpaka kwenye nafasi kama ya 4 hivi. Lakini ndio raundi ya kwanza tumemaliza. Tunaingia raundi ya pili, kuna mechi tena 11 zijazo. Kwa hiyo bado kuna mapambano marefu. Hapo kwenyewe inawezekana we mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne, inawezekana ukifika mechi ya 22 unaweza ukawa unatafuta nafasi usishuke daraja.
Umewasikia walimu wa timu zote mbili. African Lyon mwalimu amezungumza kwamba makosa ya kimchezo ndio amewafanya waweze kupoteza mchezo wa leo, lakini umemsikia pia kocha wa timu ya Mlale naye amezungumza hisia zake kuhusiana na mchezo ambao ameupata, na kikubwa ni ushindi wao wa kwanza. Pengine inaweza ikawa ni nafasi ya wao kukaa vizuri psychologically na kushinda mchezo unaofuata. African Lyon wanasalia katika nafasi ya 4 wakiwa wamejikusanyia jumla alama 20 katika michezo 11 ambayo wamecheza, lakini Mlale walau wanasogea nafasi moja kutoka nafasi ya 11 waliokuwepo, wanasogea mpaka nafasi ya 10 na wanakuwa wamejikusanyia jumla ya alama 8 kwenye michezo 11 ambayo wamecheza. Langu jina ni Omar Msafwa, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, tufuate Facebook kwa jina la Ruvuma TV, Instagram pia akaunti yetu inafahamika kwa jina la Ruvuma TV, hali kadhalika katika Twitter tufuate @RuvumaTV. Usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube.